Kiukweli nimewasubiri sana. Na nilikuwa nimekaa pale na wasubiri mpite. How are you, mama?
I'm good.
Wazima?
Wazima.
Uncle, heshima yako.
Mara basi. Kwema.
Kwema kabisa.
Mambo.
Mmependeza sana sana sana.
Asante sana. Na wewe umependeza.
Mama, asante mama, nimependa sana gauni lako.
Maua.
Asante.
Kakuvalisha nani?
Ken the brand.
Kenny the Brand.
Ken the brand
Kenny mtu mbaya.
Ken hatari sana.
Vipi kwa upande wako?
Ah, mimi kwangu kama unavyoniona bwana JM International.
Oh yeah?
Yeah.
Ndio ambaye amekupendezesha.
Sa
Nimependa maroon yako umeitupia kwa mbali.
kidogo unagusa gusa kidogo.
Oh yeah.
Eh.
Kwanza, how are you feeling, mama?
Na feeling good. Yani
Unasikia raha?
raha isio kifani, yani nasikia raha sana kuozesha sana.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Lakini siku hii ni siku ya muhimu anko, kama unavyofahamu, siku ya mtoto wenu Esma mnamwozesha, of course sherehe tunasema bado inaendelea, sio?
Sana.
Kitu gani ambacho unaweza kuzungumza kwamba wanatazama live kupitia Wasafi TV ukiwa kama baba, kitu gani ambacho unaweza ukazungumza kuhusiana na harusi hii ya mtoto wenu?
Kwanza mpaka hapa nilikoingia naiona ni tamu. Naenda kuionja zaidi huko ndani, lakini hapa nje tu inaniambia tamu. Alafu kwa sababu kuna sherehe nyingine South Africa, acha hii ipite, lakini hii ni tamu. Kuna sherehe nyingine South Africa baada ya hii.
Kuna sherehe nyingine South Africa?
Tunaenda kumalizia South Africa. Wakwe ametuambia tuende South Africa tukamalizie na rafiki zake.
Ndio, hiyo itakuwa lini hiyo?
Hawajapanga, si lockdown haijafunguliwa.
Oh, yeah, bado hawajafungua.
Wewe vivyo utakuwepo ndani.
Ndio.
Sasa aende nani na wewe ndo Alia.
Host wa Wasafi TV.
Ndio hapo uende, twende sisi, wewe usende, nani atahoji watu?
Kweli kabisa.
Lazima uende.
Kweli kabisa, mama kashasema. Anyways, mama, kingine ambacho ningependa kufahamu kutoka kwenu, wengi wanauliza hii shughuli imekuwa kubwa, tumesimamisha mji, watu wote wanatazama Wasafi TV, wengine wanatamani wangekuwepo hapa, ndo kadi hivyo tena wajaalikwa. Why mmeamua kuifanya iwe kwa ukubwa huu?
Ukubwa wa bibi harusi kwanza, ukubwa wa familia yake, ukubwa wa sisi wenyewe ndio tuseme familia, hata mume naye mkubwa kwa namna yake. Ndio maana mambo unayomuona yamekuwa makubwa. Kwa kifupi ni vitu vya kikubwa kubwa vimekutana, kwa hiyo usitarajie vitu vidogo.
Na ukizingatia WCB hakuna kidogo.
Unajua mwenyewe WCB hamna kitu kidogo. WCB ikifanya kitu inasimamisha mji.